Kwa ufupi tu nitaongea kuanzia pale ambapo tulikuwa tumeishia kwenye mkutano wa mwisho na Mheshimiwa Waziri. Kwa kile alichokisema baada ya makubaliano baina ya mimi msanii, baraza letu BASATA pamoja na wizara ambao ni wao waziri pamoja na naibu waziri, kwa kile tulichokubaliana, taratibu ziliamuliwa kwamba Roma inabidi ufanye hiki na hiki na hiki ili tuweze kufuta kile kifungo chako cha miezi 6. Tumefanikisha kwa hapa tulipofikia, lakini kubwa yote ni kwamba mziki ni kazi ya Roma, mziki ni kazi yangu, ni chakula changu, nalala mziki, nakula mziki, naishi mziki. Lakini kikubwa nachoangalia kwenye mziki ni ile huduma ambayo nawapa walaji, wananchi na Watanzania pamoja na watu wa mataifa mengine kwa kile wanachokisikiza kutoka kwa Roma. Hicho ndo kilipelekea tuwe na spidi sana ya kuweza kuomba kufutiwa hii adhabu ama kupunguziwa, kwa sababu najua walaji wanatamani huduma kutoka kwa Roma majukwani, kwenye masikio yao, kwa sababu sisi kama wasanii kazi yetu ni kuelimisha, kuburudisha. Wakati mwingine watu wanakuwa na stress zao, kwa hiyo wakisikia muziki yetu ni burudani kwao. Wakati mwingine inaweza isiwe na maana yoyote, iko muziki mingi haina maana yoyote, lakini mtu anakuwa anaburudika akisikia. Tunatumika pia kukosoa, kwa sababu msanii anaweza akaishape dunia, msanii anaweza akashape jamii, msanii anaweza akashape taifa lake. Ndio maana tunakuwaga role models, kwa sababu nyuma tuna watu wengi ambao wanaweza kaiga kile tunachokifanya. So tuna nguvu hiyo. Kwa kuona yote ndio kafanya initiative kwa ajili ya kuweza kumaliza, na tunashukuru baraza wamesikia kilio, wizara amesikia kilio chetu, na hatimaye leo Roma yuko huru kwa ajili ya kufanya kazi zake. Kinachofuata kwenye mziki wa Roma au pamoja na muunganiko wake wa kundi lake la Rostam, nadhani tukikutana kwenye hizo media house zetu tunaweza tukaambiana kwamba hii ndio itakuwa nyimbo mpya ya Roma baada ya hiki kilichotokea. Hii ndio itakuwa show mpya ya Roma, atapanda jukwaa fulani baada ya hiki ambacho kimetokea. So kwa ufupi tu niseme asante kwanza kwa chama changu pia Tuma, lakini pamoja na wasanii wote ambao walipaza sauti zao, walionyesha kuguswa kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia iwe case study pia, swala la registration ni swala muhimu. Kwa hiyo nadhani baraza na wasanii tuendelee kupeana elimu, semina mbalimbali ili wasanii wengi waweze kuja kufanya usajili na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo nadhani kwa ufupi ni hicho tu, niseme asante kwa hichi kifungo kuweza kuisha vyema. Na sasa Roma anarudi majukwani, Roma anarudi kwenye masikio na macho yenu.
Bye bye. Bye bye. Bye. No, no. Bye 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 bye. Bye. Tiri, Zawadi. Tazama, kiona. Tazama, nyamaza, nyamaza, nyamaza. Nyamaza.
Furahia video bila kukwama. Kuwa Mama Super kwenye mtandao Super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Naitwa Snura Mushi. Wengi wanapenda kuniita Snow Sexy, Snow Fire, Chura, Majanga, yani hivyo. Kwa habari zote za mastaa wote unaowajua wewe. Nataka kujua habari zangu, ngoma zangu, video zangu, drama kidogo. Yani kuna mambo mengi sana ambayo huwaga yanaendelea kwa mastaa. Yote utayapata ni pale ambapo utakapo download app ya Global Publishers. Utajua kila kitu, utafaidi kila kitu, hutopitwa hata na kitu kimoja. Nisikize mimi.